Shabiki ambaye amekuwa na muonekano wa kitofauti mara kadhaa, bila shaka ushamuona kwenye peji ya kapteni wa Young Africans Dickson Job, lakini leo hii tunakusogezea mbele ya kamera za Ayoma Media. Huyu ni shabiki, tutafahamu jina lake, lakini pia namna ambavyo anautazama mchezo huu, lakini yeye kutembea na jina la Captain Job akiwa amelichora, lakini pia pembeni akionyesha namna fulani hivi ya ukapteni. Vipi ndugu yangu?
Eh bana, poa, inakuwaje?
Safi, kwema.
Eh bana, kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa jina halisi naitwa Nuhu, ni mzaliwa wa Kigoma ila nipo kiutafutaji Dar es Salaam. Hii Jobu ni kwa sababu Tanzania hakuna mchezaji, hakuna beki Tanzania inayoweza kuingia ndani ya Jobu.
Nini Job?
Ni mtu anayetumia akili, ni mtu anayetumia nguvu, ni mtu asiyejua kucheza lafu, ni mtu anayependa kucheza mpira. Ndio maana mimi nampenda yule kijana kwa sababu hizo.
Na umekuwa na muonekano huu kwa muda mrefu kidogo, picha zako zilikuwa zikitembea, ukapteni pembeni, jina lake hapa.
Ni kweli, ni kwa sababu mimi mara nyingi, yani siku zote huwa napenda kwanza asilimali za ndani kuliko asilimali za nje. Ni kwa sababu sisi wa Tanzania tumekuwa tunapenda wachezaji kutoka nje kwanza kuliko wachezaji wa ndani, lakini mimi nikaona sio kweli. Mchezaji namba moja ni wa ndani kuliko mchezaji wa nje, na ndio maana natembea naye kila kukicha, natembea naye huyu mwamba, ni kwa sababu nampenda, anachokifanya kinaonekana mbele ya watu. Ni Jobu, ni kazi, ni kazi kweli uwanjani.
Kubali tena big brain defender.
Namkubali, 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 namkubali.
Wewe unabadilisha badilisha, unaweka BBD leo Job, eh?
Ya, ni kulingana na muonekano, ili mradi nijaribu kuonekana tofauti tofauti.
Leo kumekuwa na utofauti Job, lakini umeweka muda.
Ni kwa sababu leo ni siku ya Mdasili, simu zitaita sana kwa siku ya leo, lakini sijapenda nimwandike Mdasili peke yake. Ni kwa sababu kwanza mtu mmoja wa kwanza lazima nimwandike Dickson Job, na ndio maana nimeandika herufi kubwa sana kwanza ya Dickson Job, halafu Mdasili anafata mwenye siku yake yeye, ambaye leo tutapata furaha kupitia yake yeye. Yeah.
Sawa, uliona Dickson Job alikuposti, ulijisikiaje mara ya yeye kukuposti na kama vile anakubali hiki ambacho unachokifanya wewe?
Kiufupi I say hata kwenye Insta yake niliona alivyoniposti, ameniposti mara mbili na nilikwenda kucomment, lakini kucomment kwangu mimi nilienda kutia midoli ambayo nilikuwa naonyesha kwamba nina furaha, nikiwa namaanisha nilifurahi kile alichokifanya. Vile vile nilimwona ndugu yake, sijui kaka George Jobu aliniposti.
George Job.
Vile vile nilienda kucomment kwake yeye nikiwa na furaha, nikiwa naona kwamba ni kweli kile ninachokifanya wananiona na mimi ninachokifanya wananiona. Yeah.
Ulishakutana na Dickson Job?
Dickson Job nilishakutana naye mara moja uso kwa uso mara moja, lakini tuliongea hatukuyamaliza kwa sababu yuko busy na kazi. Kwa hiyo nikaona haina haja ya kumsumbua, ngoja nitulie nifanye yangu na yeye afanye kazi. Atakaponihitaji yeye mwenyewe atanihitaji, atanipata. Yeah.
Leo mechi yenu dhidi ya Mamelodi, maoni yako kuhusiana na mchezo huu wa leo?
Mamelodi amekuja wakati mzuri sana. Mamelodi amekuja wakati mzuri sana. Mimi mpaka hapa nilipo, mpaka nachola hii alama nyekundu, ninachokimaanisha sio captain.
Leo sio kapteni bana.
Nilichokimaanisha hapa sio captain.
Ah, kweli.
Hii alama nyekundu sio namaanisha captain. Nilimaanisha kifo cha jana.
Msiba.
Namaanisha kifo cha jana, msiba wa jana, ndugu zetu, damu imemwagika jana, mtu amekufa jana. Ndio maana nimechola hapa nyekundu, nilikuwa namaanisha tunacheza mpira leo, lakini Tanzania tuna msiba. Kuna mtu kagongwa, sio kufa, kagongwa, kagongwa, kapoteza damu nyingi sana. Ndio maana nimechola hapa alama nyekundu nikiwa namaanisha ndugu zetu walichukua muda mwingi sana kuiongelea Mamelodi na Yanga wakiwa wanasahau mechi yao wenyewe, ndo kilichokuja kuwakuta jana. Kwa hiyo jana wamekutana na walichokuwa wanakifikiria. Tunamshukuru Mungu. Wao walikuwa wanasema wamewazoea, wakapewa wale waliowazoea, na kweli wamewazoea, tumeona matokeo. Kwa hiyo mimi sikuwa na la kufanya. Kwa hiyo hongera yao, hongera yao na kifo kilichowakuta. Sisi wananchi tumekuja kufurahi ndani ya kwa Mkapa. Mama Samia Hawezi kutokupata furaha ndani ya mechi mbili. Sisi ndo wananchi wa kumpa furaha Mama Samia kwa siku ya leo. Leo tunampa furaha Mama Samia, mama yetu, lazima afurahi tena kwa ushindo wa goli 3.
Shukrani sana.
Asante sana.